Cha kwanza lazima ujue kupanda ni wajibu wako, lakini kuvuna ni Mungu mwenyewe. Okay? Lakini hiyo haina maana kwamba Biblia imedanganya. Okay? Sasa maandiko yanasema hivi, kuna watu aina mbili, kuna watu ambao wanapanda katika roho na wao kuna watu wanaopanda katika mwili. Huyu anayepanda katika mwili always huwa havuni au anachovuna ni uharibifu. Alafu huyu anayepanda katika roho anavuna uzima. Sijui kama umenielewa mpaka hapo. Cha kwanza, kama unaona unatoa sadaka huoni matokeo, kuna aina ya maarifa huna. Nisikilize tu vizuri. Aidha una maarifa lakini huna imani. Hayo ni mambo mawili tofauti. Okay, iko hivi. Ukisoma Yohana 3:16 na kutoka kwenye, nataka nikupe vifungu vya Biblia kwanza kwa sababu kuna watu hawaelewi mpaka uwape mistari ya Biblia. Ukisoma Yohana 3:16, Mungu anatufundisha namna utoaji unavyopaswa kuwa. Maandiko yanasema hivi, kwa jinsi hii Mungu aliupenda sana ulimwengu akamtoa mwanae, huyu ni Yesu, sawa, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa kumbuka neno linaanza kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Maana yake ni hivi, utoaji wowote ambao msingi wake sio upendo hauwezi kuwa na matokeo. Utoaji wowote ambao msingi wake sio upendo hauwezi kuwa na matokeo. Umenielewa mtoto wa Mungu? Kwa maana nyingine ni hivi, kama unatoa ili kupata, hey, hauwezi kupata. Kwa sababu nia yako ni vitu, nia yako sio upendo. Na wengi hapa ndo maana waoni matokeo ya sadaka. Ni kweli naona vitabu vingi umesoma etc. Lakini hiki kitu ninachokwambia hiki, kama unapanda mbegu, na ndio maana mimi mara nyingi situmiagi neno kupanda mbegu. Umenielewa? Kwa sababu sometimes linaweza likamfanya mtu akawa very attentive na vitu. Yaani anaenda kutoa sadaka 60,000 anajua itazaliwa 120,000. Yaani anatoa sadaka kana kwamba kipaumbele chake ni vitu. We umepanda mwilini. Kwa sababu ngoja nikwambie, sifa ya vitu vya duniani huharibika, na yote anayepanda mwilini huvuna uharibifu. Maana yake ni nini? Kama vitu ndo kipaumbele cha kutoa sadaka, umepanda mwilini, sio rohoni, na huwezi kuona uzima kwenye utoaji wako. So Mungu anatufundisha utoaji wowote lazima uanze na upendo. Upendo ndo msingi wa utoaji. Kama unatoa kwa sababu ya vitu upate kitu na sio upendo kwa Mungu, usitegemee kuona matokeo. Sijui kama umenielewa mpaka hapo. Lazima ujue hili jambo, utaelewa. Sawa eh? Cha kwanza lazima ujue hicho kwamba usiwe na nia yako ya ndani unamtolea Mungu kwa sababu ipi? Kwa sababu unampenda. Na ngoja nikwambie, utoaji wako sio fedha, sio hela, sio chochote unachotoa, ni aina ya moyo wako. Namba mbili hiyo shikilia, ni aina ya moyo wako. Moyo wako kama umeharibiwa, sadaka yako Mungu hawezi kuipokea. Moyo wa Kaini ulikuwa umejaa kisasi, ulikuwa umejaa mashindano. Ndio maana ilipokataliwa sadaka yake, kile kitu kikajifunua, akaenda kumuua ndugu yake. Kama moyo wako hauko sawa, na moyo wako utajuaje hauko sawa? Angalia tu unavyoishi, kwa sababu moyo unatafsiri aina ya maisha. Ukiona kwa mfano unakasirika haraka, kuna watu hujawasamehe, una ugomvi nao. Yesu anazungumza kwa habari ya kwamba kabla hujaitoa sadaka yoyote, kama kuna mtu hujapatana naye, iache madhabahuni, kapatane naye kwanza. Sadaka yoyote unayoitoa alafu una uchungu ndani yako, una chuki ndani yako, kuna mtu hujapatana naye, haijalishi amekukosea au umemkosea, as long as kuna mushkeli hapo, hiyo sadaka Mungu hawezi kuipokea. Usitegemee kuvuna. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Maandiko yanasema linda sana moyo wako, maana ndiko chemichemi za uzima zitokako. Nimekuambia ukipanda rohoni unavuna uzima.
Na moyo huwezi ukavuna sasa uzima kama moyo wako una shida, kwa sababu kwenye moyo ndiko chemichemi za uzima zinakotoka. Moyo wako ukiharibiwa, hata maombi yako hayapokelewi mbele za Mungu. Kuna mahali Zaburi inasema kwamba mawazo, ikiwa kama mawazo ya moyo wangu yasingekuwa thabiti kwako, hakika Mungu usingenisikia. Umenielewa? Mawazo ya moyo. Mawazo ya moyo ni nini? Mawazo ya moyo ndio yanatafsiri maisha yako. Mawazo ya moyo wako ukiwa unatoa sadaka ni nini? Ni upendo au ni kwamba izae, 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 izae? Na kuna watu hapo wamekuja kuharibiwa kabisa na adui. Umenielewa? Yaani anatoa tu, anatoa tu. Kwanza lazima uniambie ni madhabahu ipi unasali. Kwa sababu kuna madhabahu my friend utatoa. Hii pointi nyingine inaenda ya tatu. Unatoa wapi? Kwa sababu wewe nikwambie, usitegemee kuona matokeo yaliyoandikwa kwenye Biblia kama unatoa sadaka kwa Mungu ambaye sio wa Biblia. Usitegemee kuona matokeo yaliyo kwenye Biblia kama unatoa kwa Mungu ambaye si wa Biblia. Na ngoja nikwambie, unaweza kabisa ukawa unasali, unajua huyu ni Mungu mwenyewe aliyeumba mbingu na nchi, lakini sio yeye. Kwa sababu unahitaji kitu kinaitwa discernment. Ni karama ya kupambanua. Unahitaji kutafuta watumishi kama sisi ambao Mungu ametupa hiyo neema. Alafu tuambie huyo mtumishi, tutakuuliza tu ehe, hiki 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 hiki, hata usipotaja jina, hiki hiki, hatuhitaji ututajie jina, hiki hiki, alafu nitakwambia no, hii madhabahu sio ya Mungu. Au hii madhabahu ilikuwa ya Mungu zamani, sasa hivi sio ya Mungu tena, ameshaingia adui. Umenielewa? Unajua kuna mafundisho yanakujaza yanakujaza yanakujaza, yani unakuja unafikiria kwamba sadaka peke yake ndo kila kitu. Ngoja nikwambie, kuna ndugu mmoja alikuwa anatoa sadaka kwenye hii madhabahu, nikaja nikagundua hata maombi huwa hahudhurii. Nikamuuliza, unapotoa sadaka wewe huwa unahudhuria maombi? Umenielewa mpaka hapo? Mtu hahudhurii maombi, anatoa sadaka, unaenda kufanya nini sasa? Huna mahusiano na Mungu, hiyo sadaka unaitoa ya nini? Unamuhonga, unadhani Mungu anahongeka? Hauwezi ukamuhonga Mungu, rafiki yangu. Very impossible. Huwezi ukamuhonga Mungu. Huwezi ukamuhonga Mungu. Yaani kuna mtu yeye kazi yake ni kutoa sadaka tu, anatuma tu, anatuma tu, maombi hana, Biblia hasomi. No, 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 no. Lazima ujue, nikwambie tu kweli ni hivi, baada ya kufanya yote niliyoyataja, sadaka inakuja mwishoni. Na sadaka kwa nini tunaitoa? Kama ukumbusho wa yale tuliyoyaomba. Sasa we huna hata ulicho, huna maisha ya maombi, husomi neno la Mungu, si utaanza kutoa sadaka ili upate kitu, na sio kwa sababu unampenda Mungu. Kumbuka ibada ni nini? Ibada yoyote inahitaji sadaka, lakini ibada yoyote ambayo msingi wake sio upendo, sio ibada. Ukumpenda Mungu utajuaje? Unahakikisha unaamka asubuhi, yeye ni wa kwanza. Kama ni Jumapili unafunga biashara yako. Kama ni hivi, kuna vitu unaachana navyo. Kuna muda unakosa amani kuangalia hata mpira, acha. Kuna muda sikwambii uache kuangalia mpira, nakwambia hivi vitu kama itakutokea. Umenielewa? Yes, kwa sababu kila mtu ana aina yake ya kutengenezwa. Sijui kama umenielewa. Kama unapanda mbegu yako kwenye madhabahu ambayo sio ya Mungu, huo ni udongo ambao sio wa Mungu. Unategemea kuvuna nini? Hauwezi ukavuna chochote. Umepanda kwenye lami, rafiki yangu, utegemei kuvuna chochote. So angalia pia madhabahu wapi unatoa sadaka. Utasoma vitabu ndugu yangu, ni mshukuru Mungu kwa sababu una kiu ya maarifa. Na wewe kama una kiu ya maarifa, ingia kwenye grupu huko. Yoyote ambaye ana kiu ya maarifa akiingia kwenye madhabahu kama hii hawezi akabaki hivyo, kwa sababu watu wengi sasa hata hiyo kiu hawana. Wanamtaka Mungu, hawataki maarifa yake. Okay? Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, usitumie akili yako sana kwenye mambo ya kiroho, utapishana na Mungu. Do you understand? Usitumie akili yako, soma maandiko uyaelewe. Maandiko yaelewe sawasawa na Roho Mtakatifu, sio kwa akili yako. Wasomi wengi wamefeli hapa. Ndio maana wasomi wengi hawa imani zao zina mashaka.
Wanasoma Biblia hapo wanaitafsiri kwa kutumia their brain. No, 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 hatutumii brain eh. Sio ubongo my friend. Maandiko hatusomi kwa kutumia ubongo. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Sema amen. So nimekupa baadhi ya vitu ambavyo lazima wewe mwenyewe ukae ujichunguze. Umenielewa? Jichunguze moyo wako. Kama umeona kuna shida, ingia kwenye toba, mwambie Mungu hapa na hapa na hapa. Usipande mbegu eti ili tu kupata vitu my friend. Lazima msingi wake uwe ni upendo. Unatoa kwa sababu gani? Nampenda Mungu. Sio natoa kwa sababu gani? Nina shida sana, nataka Mungu aingilie kati. Hey, hatutoi sadaka hivyo. Na wengi ndio maana hawaoni matokeo. Na sadaka yako ni moyo, sio kiasi. Sawa? Mtu aliyetoa 100,000 na mtu aliyetoa 1,000,000 hawana tofauti, inategemeana tu na vipato vyao. Umenielewa? Yes. Na inawezekana hata wa 100,000 akawa ametoa zaidi kuliko wa 1,000,000. Kama una swali naomba uniulize, kwa sababu kupitia hayo maswali yako nitajua shida yako iko wapi.